Watahiniwa wote au wadau wote kwenye sekta mbalimbali wanaoomba ajira, ajira zinatangazwa bure na ni kinyume na sheria na ni kinyume na taratibu kwa muombaji yoyote kudaiwa hela, hata kama ni shilingi 100, hairuhusiwi. Msailiwa ataomba kazi bure, na kumejitokeza matapeli wanawapigia wasailiwa na kuwaeleza mambo ambayo yanawapelekea wasailiwa kutoa hela. Kwa hiyo ni utangazie umma kabisa wa wananchi kote nchi nzima, Tanzania bara na Tanzania visiwani, ajira ni bure. Hakuna mahala popote ambapo mwombaji ajira ataambiwa kulipia gharama yoyote ile. Atafanya maombi yake bure. Kazi yake ni kujiandikisha kwenye mfumo wa Ajira Portal ambao ni mfumo wa serikali wa uombaji ajira. Atajiandikisha bure, atafungua akaunti yake. Wapo watu huko mtaani wamekuwa wakiwalipisha watu kufungua akaunti zao, wanalipa hela. Wasifanye hivyo, na hiyo ikome mara moja, kwa sababu ni kinyume na taratibu. Tunawasihi sana waombaji ajira wajitahidi kuweka taarifa zao vizuri kwenye mfumo, na wanapojiandikisha wakiombwa mahala popote hela, basi waweze kupiga simu kwenye deski la msaada ili waweze kupata msaada wa haraka. Na tunawasisitiza sana waombaji ajira na wananchi kwa ujumla, mahala popote unapofanya maombi ya kazi na ukahitajika kuombwa hela, basi ujue ni utapeli. Ujue ni utapeli na unatakiwa uripoti mapema kwa njia ya siri tu. Mamlaka husika zitaweza kuchukua hatua. Baada ya kusema hayo, basi nitoe wito kwa wananchi wote na waomba kazi wote kupita kwenye website yetu ya Sekretarieti ya Ajira kuona matangazo ya kazi ambayo yanatolewa na Sekretarieti ya Ajira, na wale ambao wana sifa za kuweza kuomba nafasi hizo basi waziombe bila kusita. Na Sekretarieti ya Ajira ndicho chombo kilichopewa mamlaka na serikali kusimamia michakato yote ya ajira nchi nzima, na inasimamia weledi na inasimamia maadili ya michakato ya ajira na michakato ya utumishi. Hakuna sehemu yoyote ile ambayo mtumishi wa Sekretarieti ya Ajira anaweza kuomba fedha au kuomba kitu chochote katika zoezi lolote la ajira. Na ikitokea hivyo, basi mamlaka ziweze kujulishwa haraka na mapema ili kuweza kuchukua hatua stahiki.